Start with boxing. Omar Rajab Kasongo is among the few boxers in Kenya who have won medals for Kenya in both Commonwealth and All Africa Games. The boxing legend, who was at the peak of his career in the late 90s, is now a local boxing coach. Robinson Okenya spoke to him and filed the following reports.
Many a generation today might not recognize his name in the first instance. Changing times and shifting generations, but in the early 90s, Omar Rajab was a household name. Meet the former Commonwealth and All Africa Games heavyweight champion who once ruled the boxing ring and commanded respect across the world for his craft.
Football unacheza na watu, unaona mtu mwingine ameanza ku slow down na nyinyi mna pick up pace yenu. Sasa nikaona afadhali kuna coach pia aliniona niko mzuri kwa boxing pia, ndio akanimentor akaniambia, "Wewe afadhali baki pande ya boxing," lakini bado nilikuwa nacheza football bado tu.
Omar won a total of 6 gold medals in his 20-year illustrious career. He singles out his win 1994 Commonwealth Games as his best victory ever.
At the time nilikuwa light sana, nilikuwa nacheza light heavyweight, alafu nikapandisha tu hivyo, nikajisurprise mwenyewe na kupiga hao watu wote wako hapo juu, ndio hiyo ilinifurahisha kabisa. Yeah.
Nicknamed Kasongo, Omar Rajab, who began boxing at the age of 10, says today's boxers have run away from entertaining boxing that was the rule of the thumb in 1980s and early 90s.
Sasa vijana siku hizi hata unapata mtu aende na akili ya kucheza boxing, aenda na akili tu ati anataka apige ngumi moja ama mbili, alafu afanye mambo zake.
The former heavyweight champion, who retired after going semi-professional in Denmark, has now resorted to giving back to the community by training young boxers. The former world number 5 feels the government is yet to appreciate stars who once brought glory to the nation.
Hao watu wa Ministry of Sports hao, kama vile wangetafuta hao watu at least hata aidha kitu kama pension ama hata medical scheme. Watu wengi pana huumia sana. Mimi nasikia kama jina watu wameumia huko, lakini mtu anaumia pale Nairobi, sasa anaenda kujificha ushago.
With Kenya yet to make an impact in world boxing in the 21st century, the former heavyweight champion hopes to see Kenya back to its glory days. Robinson Okenye, KTN Sports.